Na mimi niwaombe hata nyinyi waoaji mnaoa leo, ni vizuri hata hiyo mwe mnalijua. Kama mtu hajui kupika, na ndio maana ni vizuri hata wewe kijana wa kiume ujue kupika, ili uanze kumfundisha mwenzako, ili isije kawa aibu huko mtaani. Unambeba mwenzako, twende kwa mama fulani akufundishe kupika, twende. Mama Tomato, mpe kozi ya kupika. Kama wewe unajua kupika, wewe mwenyewe unafanya nini? Unamfundisha. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, mama yangu alinifundisha kuosha vyombo, japokuwa ni kazi nilikuwa sipendi, lakini alinifundisha kazi zote za kupika ugali, kupika wali, kupika viazi vya vitamu, kupika uji, kupika chai, kubeba maji kichwani. Kwa hiyo hata kabla hatujapata mtoto wa kwanza, tukiwa huko tunajipikia wakati mwingine na mke wangu, tukaambia kaka, leo nikupikie wale wa kuungwa. Si ndivyo bwana? Sasa tuna anaye ananiangalia na kuona ugali wa kuungwa ukoje, sijui kama alikuwa anajua au namna gani, siwezi kusema. Lakini ninachojua nilianza kumuonesha na mimi, kumbe na mimi nimo nimo. Sasa unakuta kijana hajui kupika wa kiume mwenyewe, binti hajui kupika, wako pale. Wako wawili wanatafuta mfanyakazi. Nao ni wewe. Unatafuta mfanyakazi wa nini? Wewe binti jifunze kupika, uunge mwanaume ale chakula chako, ukaange pale. Si ndio? Hey. Awe busy akikutazama hivyo unamsharika tu. Yaani Mungu ni mwema, asante Yesu. Haleluya. Hata sasa hivi nyinyi mlio wakubwa, tusiishie tu wadogo, hata nyinyi mlio wakubwa ambao ni wakubwa sana, jifunze kumpikia mume wako ugali chakula. Amwitikii? Ni kweli. Mpikie kile cha kawaida, hata wapike, lakini cha kwako anachokula mwami. Mgaruka, mgaka, tulia jikoni vizuri, huku ukiimba pambio nzuri za furaha, sio za machungu, pambio zenye kuwa Mungu tukufu. Pika chakula vizuri, mpelekee mume wako ale. Miujiza mingine mnapoteza hivi hivi.
Amen.
Hapo hamwezi kusema amen, nimewakamata kwenye koli. Mimi sipendi kwa kweli, sipendi sana. Siku hizi kuna tabia mbaya ambayo inatokea, mfanyakazi anamtengea baba chakula, sijui ndio huyo anampikia chakula. Mfanyakazi kama hamja na maji kwenye mabomba humu, ndio anampelekea maji baba bafuni. Mfanyakazi ndio anafagia chumbani. Huo nao ni ujinga. Hata kama unamlipa mshahara, hata kama unatoa hela yako, huo ni ujinga kabisa. Alafu baadaye unaweza kusema shetani ameingia chumbani. Ulimfungulia mlango mwenyewe. Sikia vizuri kumhudumia mume wako, ndio chaguo lako, ndio nakufanya uitwe mke wa fulani. Hiyo ndio fahari yako. Huyo ndio mfalme na wewe ndio queen. Haleluya. Jisikie vizuri, tubadilishe. Baada ya kuokoka lazima mambo kama hayo uanze kubadilika.
Amen.
Eti kwa sababu una hela, hata nguo za ndani anafua mfanyakazi za mume wako. Huyu sio, anajua size na rangi zote za nguo za mume wako. Unaona kinya, kwa nini ulimkubali? Na kuuliza, kwa nini ulimkubali? Unataka kumbadilisha na nani sasa? Pambana na mzigo wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukubali neno la Mungu litusafishe. Haleluya. Tukubali neno la Mungu lifanye nini? Lisafishe njia zetu. Lakini pia neno la Mungu litakufanya uwe Mwamini thabiti, utakuwa imara. Unakuwa katika Bwana, unapokula neno la Mungu na roho yako itakuwa nao, utaelewa mambo ya kiroho. Yaani litakufanya uelewe mambo ya nini wapendwa? Ya kiroho. Hebu nisomee Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 na mwingine afungue Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wewe wa Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 tufungulia. Some. Matendo ya Mitume 20:32.
Inasema
Hiyo ni ipi?
Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 inasema, basi sasa naweka katika mikono ya Mungu.
Haya, soma sasa. Basi hebu soma vizuri hapo, umeenda haraka kidogo.
Sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Basi sasa nawaweka katika mikono ya nani? Ya Mungu.
na kwa neno la neema yake
Na kwa neno la neema yake
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Linalokupa urithi na kujenga pamoja na wote waliotakaswa ni kitu gani? Ni neno la neema ambalo Paulo anawaambia hao wafuasi waliokuwa wamemfuata Yesu kwamba anawaweka kwenye neno, anawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema. Wewe sasa unatakiwa ukae kwenye mikono ya Mungu, lakini kwenye neno la neema. Neno la neema ni hili tunalojifunza ambalo ni Biblia. Kwa hiyo ukiwa nalo hilo neno la neema litakufanya wewe sasa uweze kukua, ujengwe. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
maana kwake huyo ni upuuzi,
maana kwake huyo ni upuuzi,
wala hawezi kuyafahamu,
wala hawezi kuyafahamu,
kwa kuwa yatambulikana na jinsi ya rohoni.
kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Unaona, mwanadamu mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, anaona kwake ni upuuzi. Unajua, ukishaokoka kuna watu wa tabia ya asili ni wapi? Tabia ya asili ni watu wasiotaka kubadilika. Yaani anaweza akakubali kuokoka lakini hataki kubadilika, anashikilia tabia zake za asili. Kwa mfano, mtu anakuja huku kanisani na tunafundishana upendo kwenye familia, labda mume na mke, alafu tunaambiana kwamba Mungu anachukia tabia ya mwanamume kumpiga mke wake au mwanamke kumpiga mume wake. Alafu yeye anasema hamna, mimi akileta ujinga na mfua tu. Huyo ni mwanadamu mwenye tabia nini? Ya asili, hataki kubadilika. Eti wewe kwa sababu kabila yenu mnapiga wanawake, hamna mchezo, ukishaokoka unataka uendeleze utamaduni huo? Hapana, unatakiwa kubadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Baada ya kuokoka unatakiwa kubadilika. Usipige mke wako wala usipige mume wako, maana hapo sehemu zote mbili kuna wanaopiga wanawake, kuna wanaopiga wanaume. Tena omba mwanamke asikuzidi nguvu, utakoma. Akisema mara moja hapo kuhusi, ina maana usikii, umenisahau. Ukisikia umenisahau unanyanyuka mwenyewe haraka haraka. Kwa kweli hiyo ni tabia ya asili ambaye yeye mafundisho kama haya ya kimungu ya kutaka tukae vizuri anaona ni nini? Ni upuzi. Hapana. Baada ya kuokoka, ndugu zangu, Ujue huyu mwanamke ni mrithi pamoja na katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Huyo ni msafiri mwenzako kwenda wapi? Mungu anakuonesha amekupa kitu cha thamani sana kinachotakiwa kulindwa. Unafanya maombi yako yanasikiwa. Unaposhindwa kukaa naye vizuri, hata kama unanena kwa lugha jasho na kutoka sana, ni hivi maombi yako yafanya nini? Hayasikii. Lakini pia na wewe mwanamke ujue Mungu amekupa heshima sana kuwa na huyo mwanaume. Unajua mwanaume kwa mujibu wa Biblia ndio mwanzilishi wa kila jambo. Ndio maana hata pale Mungu alipomtazama akamwona ni mpweke. Kwa hiyo yeye ndiye alionyesha upweke. Mungu akaona amtengenezee mtu. Alafu baadaye kumtazama yeye ndiye alimpa jina. Ndio maana hata unaona tunasema vijana msitulie, mwanzishe, mwachumbie hawa mabinti, msikae kimya tu. Sasa umeomba Mungu akupe mke, sasa chukua hatua, inuka.
Amen.
Stand up. Inuka. Chukua hatua. Anzisha jambo, acha maibu yako hayo. Uwezi, wapo wazee wa kanisa kibao hapo. Njoo uchukue mmoja, mchukue mzee Ruchengura, mama Tomato, mama Sara huko ama Mbura. Kwamba mimi nashindwa kuzungumza, lakini mimi nimempenda yule. Kamwambie mzee wa kanisa, mwambie mimi ni, yani mimi siku hizi hata nikija kanisani nisipomkuta naona kanisa halina watu. Eti hatuoni sisi. Hatuoni eti kwa sababu tu yule anayempenda hayupo. Jamani. Unajua usiogope kupenda, kuna mambo. Ninyi wanawake mngekuwa mnajua kwamba huwa mnatuchanganya hivi, msingekuwa mnafanya fujo baada ya kuwa mmeingia kwenye ndoa. Yaani mngekuwa mnajua. Yaani mngekuwa mnajua kwamba mule muda wa kukutafuta mpaka tukupate tuliteseka mno. Sasa mngekuwa mnaweza tuliza akili, endelea na maisha kama kawaida.
Amina.
Maana mimi nakumbuka nilikuwa nikiingia tu kanisani, unaangalia kwanza kumtafuta watu waangalie mchungaji kama yuko wala wazee wa kanisa. Wewe unapepesa macho, unajifanya unaangalia, unaibia hivi, ukimwona unasema yes. Leo ibada ipo. Kama utatazama uone, utatoka, unajua kutoka nje kama unaenda chooni ili kuanzia kwa mgongoni uangalie vizuri. Na umeshazikariri nguo zake zote anazovaa. Kwamba ile hivi leo mbona watu hawakuja kanisani? Wamekuja, ila wewe kwa sababu humuoni huyo, unaona eti leo watu hawako ibadani. Wapo. Kwa hiyo ni vizuri ukamheshimu huyo mwanaume. Ana huolewi na malaika, anaweza kuwa na mapungufu yake. Anaweza kuwa na udhaifu wake. Mpende hivyo alivyo. Ndio baba wa watoto wako. Mfurahie. Haleluya. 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 Mheshimu. Biblia inataka mheshimu. Nimezungumza vizuri, mtii. Ndio, unajua mfalme anataka utii. Hapa nimekuwa nazungumza kwamba sasa hivi serikali iliyoko madarakani tutakuwa tunaitii kwa sababu ndio kanuni, maelekezo ya Biblia. Na mwanaume uliye naye nyumbani, maelekezo ya Biblia ni hayo, umtii, ndio mfalme wako.
Amina.
Mbona muitikie hapo? Huyo ndio anapambana huko. Unajua wanaume sisi na sisi Mungu ametusaidia. Kwa sababu unapambana maisha yako, raha yako uone mke wako anakula, watoto wako wanakula, mke wako anavaa, watoto wako wanafanya nini? Wanavaa. Maisha yanaenda ya familia. Huko radhi hata unaweza kutumia kiatu kimoja mwaka mzima, lakini mama abadilishe, sawa. Watoto wafurahi. Wale wafurahi. Nasikia ndio raha ya baba. Ukiona baba yeye hafurahi mke wake kula na watoto wake kula, anafurahia yeye kushiba tu kwenye magenge na kwenye hoteli. Anahitaji msaada apelekwe hospitalini. Hakuna mwanaume ni wa ajabu sana wa hivyo, ambaye unafurahi kula kwenye huko vitimoto, unafurahi kula mwenyewe nyama za kuchoma, huku nyumbani unajua wana hali ngumu na unaona raha tu. Unahitaji mshauri wa kisaikolojia.
Amina.
Familia imeongezeka, mke na watoto wawili, unasema wamekuwa wengi mno, utanikunja. Ndio unaanza huko. Lakini mwanaume yeyote huwa anajisikia fahari kuona familia yake inafurahia. Haleluya. Haleluya. Yaani ndio shida hiyo, anang'ang'ana anapambana. Jamani wa mama, niwaombe sana waume wakifika nyumbani kutoka kazini, mpokee vizuri, kama mkuja na mkoba, kama kuja na chochote kile mpokee, mwambie atulie, hakikisha amepata maji ya kuoga, mpe maneno ya mazuri, mwambie pole. Unajua kazini kuna vitu chungu nzima. Chungu, kuna maneno mengi. Wengine wako na wasimamizi wakorofi, amemtukana matusi yote ameyamalizako. Lakini mwanaume anavumilia tu kwa sababu apate mkate asogeze kwenye nini? Kwenye familia yake. Alafu anakuja na wewe unakuta umechonga maneno unakusubiria. Unakuja tu na suruali tu. Unakuja tu. Afadhali wewe una roho wa Mungu. Ngoja niweke. Bwana asifiwe sana. Unajua ni jambo baya. Yaani mwanaume zile hasira za kule zote unazomrundikia mambo yote unakuta zinahamia kwako. Kumbe wewe sio kazi yako. Wewe Mungu amekuweka pale uwe faraja, comforter. Haleluya. Uwe nini? Faraja. Akianza kusimulia yani mambo kazi ya mgombe ya mume wangu ni kawaida, yani ni kawaida, mimi nakufahamu. Mimi ni kwa kweli bila unafiki. Mama yenu mimi ananitia moyo sana. Kweli bila unafiki. Kweli. Unajua ni kama ni Mungu alipatia kunipa mke ni hapo pia. Sijui ningefanya. Unajua kuna wakati unakutana na mambo yanakuzunguka kichwani mpaka ile ukifika ameshakucheki. Lazima ujifunze mwanamke kumsoma mume wako. Leo yuko amechangamka, leo ana huzuni, na utafute wewe ndio mchungaji wake. Biblia inasema Mungu atafanya jambo la ajabu la mwanamke atamchunga mume wake. Hasa kumchunga kukagua simu tu. Wewe uko busy kukagua simu tu, kukagua hela kwenye mfuko, ndio hayo unayojua tu. Wewe hujui uchungaji mwingine ule wa maana wa kujua huyu mume wangu leo mbona ana huzuni, nifanyeje ili akae sawa. Mwambie baba karibu, tulia, tengeneza chai ya katangawizi. Sema chai na chungu kama tumbaku. Yaani unakuta kabisa, unajua kabisa huyu mwanamke hana maandalizi. Yaani kama alikuwa hajui, unaziona mama ntilie anaweka kalimao pembeni hapo, nani wateja wake wafurahie. Unashindwa kujua huyu ni mteja wako wa kudumu. Umwandalie kalimao pembeni hapo, kachai kazuri kazuri na kakaranga kidogo ka shilingi 500 tu, unaweka hapo kama 200 hapo, anakuwa katangawizi anakula kakaranga pale. Alafu anasema kweli mwanamke ananipenda, kumbe alikuwa ameniandalia hivi kabisa hivi. Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyu. Anakunywa machai machungu mpaka anakunja uso. Kwa hiyo neno la Mungu linatusafisha. Haleluya. Linasafisha njia yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo matatu ambayo ni lazima uyafanye na neno la Mungu. Na kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uyafanye na neno la Mungu. Kwanza, jambo la kwanza, tamani neno. Haleluya. Litamani, yani uliwekee shauku, kama vile ayala anavyotamani maji wakati wa kiu, na wewe tamani neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watoto wachanga wanavyoishi na kukua kwa kuyanywa maziwa kila siku, ni uzima kwako wewe uliokoka, ukiishi na kukua kwa kula neno la Mungu kila siku. Waraka wa kwanza wa Petro, nisomee wewe msomaji wangu, twende haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 inasema, kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo Hii Biblia yako ina tatizo labda Uchapaji nani uandishi kwenye uchapaji ilikosewa, lakini neno linalotumika pale, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
yasiyogoshiwa, ila kwa hayo
Sawa? Kwa hiyo Biblia inasema utamani. Biblia ni maziwa, maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambayo hayajaharibiwa, hayajachekeshwa, yana vitu vyote. Ngoja kwanza nisomee Kiswahili cha kisasa kiusikie anavyosema pale. Hebu soma pale. Huo mstari wa pili. Waraka wa kwanza Petro sura ya pili mstari wa pili.
Inasema, na kama watoto wachanga
Na kama watoto wachanga
waliozaliwa hivi karibuni,
waliozaliwa hivi karibuni,
kuzeni tamaa kwa ajili ya maziwa yasiyochanganywa kitu, ambayo ni ya lile neno,
kuzeni tamaa ya maziwa yasiyochanganywa kitu. Amsema nini?
ambayo ni ya lile neno.
Ambayo ni ile neno, yani tamaa ya ile neno, neno la Mungu lazima uikuze. Yani kila siku uwe na hamu ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kutamani, kukuza hamu ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ni lazima uwe na wakati wako binafsi wa kusoma Biblia kila siku. Uwe na wakati wako binafsi wa kusoma neno la Mungu au kusoma Biblia kila siku. Uwe na muda wako. Pamoja na kwamba tunakutana kanisani, lakini wewe mwenyewe jitengee nafasi. Muda kama uko kazini, kuna ule muda ambao mnakuwa mna nafasi. Hebu pata kanafasi usome neno la Mungu kidogo pale. Hebu nisomee Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yapata?
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapostawi sana.
kisha ndipo utakapostawi sana. Unataka kustawi? Ndio maana nasema baada ya kuokoka Mungu amekusudia utastawi. Mungu amekusudia ufanikiwe. Wakati wengine wanadhani kwamba kwa kuacha mambo ya dunia utaaibika, utaharibikiwa, lakini Mungu kwenye neno yake ya uzima, mpango alionao, mpango mkakati wa Mungu ni kukufanya wewe ustawi, ni kukufanikisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nimalizie kipengele hiki cha mwisho, lakini Jumapili ijayo nitataka kuendelea sasa jinsi ambavyo hatua gani utakazozichukua wakati unajisomea neno la Mungu ukiwa mwenyewe. Kuna mambo ya kukusaidia, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati unajisomea neno la Mungu. Maana hatusomi Biblia kama tunavyosoma gazeti au tunavyosoma novel. Biblia ina namna yake ya kuisoma na itakufaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu mwendelezo nataka tu niishie leo kwenye hiki kipengele ninachokwenda kukimalizia hapa, lakini Jumapili kualike usikose kwenye hili somo, kwa sababu tumeanza na wewe, tumalize na wewe. Uje Jumapili, Mungu akitusaidia, tuendeleze kipengele vipengele vilivyobaki, uone ni vya faida sana, vitakusaidia jinsi ya kujisomea Biblia ukiwa peke yako. Maana sio kwamba wakati mwingine hatusomi Biblia, tunasoma, lakini wakati mwingine tunavyosoma inakosa kuleta mazao kwenye maisha yetu ya kila siku kwa jinsi ambavyo tunaisoma kwa kuikosea. Lakini ni wajibu wangu nikuelekeze ujue jinsi ya kusoma kwa faida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatua ya mwisho kwa leo, lakini ili itakapofika Jumapili nitaanza funguo 7 za kutafakari kuna kufaa wakati unasoma Biblia yako. Nitakueleza hizo funguo na ili uweze kuelewa. Lakini leo nitaka kumalizia jambo la tatu katika yale mambo matatu unaposoma Biblia. Kama mtu uliyeokoka ni lazima utii kikamilifu neno la Mungu. Ni lazima uyabadilishe maisha yako kulingana na chochote kinachosemwa na Biblia. Hebu nisomee Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 25. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 25.
Yakobo sura ya kwanza 22 hadi 25 nasema, lakini iweni watendaji wa
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikizaji tu,
wala si wasikilizaji tu,
hali mkijidanganya nafsi zenu.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu
wala si mtendaji,
wala si mtendaji,
mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Maana hujiangalia kisha huenda zake,
Maana hujiangalia kisha huenda zake,
mara akasahau jinsi alivyo.
mara akasahau jinsi alivyo.
Lakini aliyeitazama sheria,
25 mwisho.
naingia 25, nasema, lakini aliyetazama sheria kamilifu
Endelea. Lakini aliyetazama sheria kamilifu
iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji
iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu,
bali mtendaji wa kazi,
bali mtendaji wa kazi,
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Unaona, Biblia hapa inatutaka tunapokuwa tunasikia maneno ya Mungu au tunajifunza maneno ya Mungu tukiwa wenyewe, Biblia inatutaka tuwe watendaji wa ndani kusoma tukaliacha hivyo hivyo. Ametoa mfano wa mtu anayesoma neno la Mungu na kuliacha hapo hapo. Amefananishwa na mtu ambaye anajiangalia sura yake kwenye kioo. Nani leo amejiangalia kwenye kioo? Sio dhambi. Nani amejiangalia? Hata yeye nimejiangalia. Nani alijiangalia jana? Na kesho nani atajiangalia? Unajua kwa nini unajiangalia? Unasahau sura yako. Kila kutoka kwenye kioo unasahau unafananaje. Ndio maana tena kesho na kesho kutwa na siku nyingine unajiangalia tena. Unaona unafanya kama ni mwingine, kumbe ni wewe yule yule wa jana wa juzi. Na sasa Biblia inasema tusiwe watu wa aina hiyo sisi. Sisi tuwe watu ambao tukisikia neno la Mungu turuhusu libadilishe maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua leo watu wengi waliookoka leo, kwa nini maisha yao yako vile vile? Hawakubali neno lihusike na maisha yao. Na shetani amewazuia watu wengi leo kusoma neno la Mungu. Ndio maana leo tuna watu kwa ni wataalamu wa kuimba pambio, wa kuimba kwaya, wa maneno mbalimbali na mambo mengi mengi, bra bra ziko kibao, lakini maisha yetu yako yale yale tu. Bado watu ni waongo, bado watu wanafanya uasherati na uzinifu, watu wanakunywa pombe na kuvuta bangi, bado watu wanachukua wake za watu na waume za watu, lakini ukiwasikia unaona kama vile ukiona kanisani wanaimba unasema hawa Yesu akija saa yote wanaondoka. Kwa nini? Hawajaliruhusu neno libadilishe maisha yao. Mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni lazima tubadilishe, lazima tukubali neno libadilishe maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwamba uko nyumbani kwako au umesafiri uko mbali, lazima ukubali neno la Mungu. Unapoendelea kulisoma litakurekebisha, litakuzuia. Wakati mwingine ulipokuwa ukikaa mbali na familia yako, labda ni mwanamke, ukisafiri unakuwa huru na mambo yote kule, au ni mwanaume ukisafiri unakuwa huru na mambo yote kule. Wewe huku mwanamume anajua umeenda kazini, au mwanamke anajua umeenda kazini, lakini unaenda na kazi zingine. Sasa ukishaokoka lazima uache hiyo tabia. Sema amina. Lazima uache hayo mambo, ujue kabisa kwamba mimi ninamwakilisha Kristo, mimi nimebadilika, ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa Nini? Mapya. Hao ndio Mungu anawataka sasa, watakaosimama na kazi yake, watakaomwakilisha duniani, watakaosimama kinyume na mapenzi ya shetani na wakayafanya mapenzi ya Mungu. Lazima tujue hili neno tunapolisoma linafanya maajabu kwenye maisha yetu. Linatubadilisha, linatuhamisha, linatubadilisha kabisa. Haleluya. Haleluya. Ulisikia hata ile siku ile watu walikuwa wanashuhudia hapa, alisema yule rafiki yangu jaji anazungumza, mimi zamani nilikuwa hivi. Kwa nini? Kilichobadilisha sio viboko, sio jela, ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni neno la Mungu. Ukijiachilia ukakubali. Hapa sisi hatuwezi kuwekea walinzi kile unapofanya kazi, unapopita, sasa mchungeni huyo, mchungeni, tumkamate tumlekee vikao. Na kama unasubiri hivyo, tufanye utasubiri sana, kwa sababu sisi tunakufundisha ubadilike ili ufae kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndiyo kazi yetu. Na ndio maombi yetu, na ndio mpango wa Mungu wa kukuokoa. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Kuna tabia na mazoea Mungu anataka ayaondoe kwenye maisha yako. Lakini unapolitii neno la Mungu, unapolitii neno la Mungu, nikikwambia ukifundishwa kuomba uanze kuomba. Ukifundishwa kushuhudia uanze kushuhudia. Ukifundishwa kutoa uanze kutoa. Ukifundishwa imani uanze kuamini, uache kujihurumia hurumia tu na kuona kama unakufa kesho. Ukiambiwa kwamba wewe uko kwenye mpango wa Mungu na Mungu yuko tayari kukupigania, uliamini hilo neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusimame.
Tunatamani tufanane na yeye. Nataka nifanane na Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane na Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane na Yesu, maisha yangu.
Biblia. Unafahamu kabisa unapambana kwa ajili ya kusoma Biblia. Wakati mwingine unapoteza wiki nzima, wakati mwingine unamaliza mwezi, wakati mwingine unajisahau kabisa. Hebu mwambie Mungu akupe hamu, akupe shauku, akujalie neema ya kuweza kusoma neno lake. Lakini pia mwambie Mungu akusaidie kulitii neno lake unapokuwa unalisoma. Lengo lake ni kusaidia wewe ubadilike, uweze kuchukua hatua ya kutoka katika hali ya kushindwa ili uweze kushinda hali hiyo ambayo imekushinda muda mrefu. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako hawa. Na wewe katika mikono yako Mungu wa mbinguni. Naomba neema yako juu ya maisha yao Mfalme. Uwape hamu, chipushe, lisafishe njia zetu, litubadilishe kutoka katika mitazamo yetu. Tuwe na mtazamo wako Mungu mtakatifu. Litusaidie kubadilika. Asante Mungu mtakatifu. Asante Mfalme wa wafalme. Navunja hila za adui, vifungo vya shetani vilivyozuia watu washindwe kusoma neno la Yesu. Toka! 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 Funguka. Asante Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema nakushukuru Mungu. Rudia tena, sema nakushukuru Mungu. Umeniokoa kwa kusudi lako. Umenisamehe dhambi. Umenifanya kuwa mtoto wako. Umenifanya kuwa kiumbe kipya. Umeliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Umenikusudia niwe mrithi katika ufalme wako. Kwa hiyo Mungu, umeliweka neno lako liwe chakula changu cha kuyajua mapenzi yako, kuyajua makusudi yako.